Matumaini yangu umekuwa na Ijumaa njema. Basi karibu kwa habari za Boss. Jina langu ni Judy Ngongodi Kiongo na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Pamela Achola. Karibu. Familia ya Aaron Samuel Ondiek inaiomba serikali kuwasaidia kupata haki baada ya mwandani wao kupatikana akiwa maiti katika mazingira tatanishi eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na mkewe marehemu Bi Rebecca Nyanchela, anasema kuwa mumewe mwenye umri wa miaka 39 alikuwa mbangazaji, huku ripoti za kifo chake zikionyesha alipigwa na kifaa butu kichwani. Ridhiwani Juma na taarifa hii kwa undani.
Ni hali ya huzuni na majonzi kwa Bi Rebecca Nyanchela katika hifadhi kuu ya maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani baada ya mumewe mwenye umri wa miaka 39 kupatikana akiwa maiti kwenye mazingira tatanishi eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Bwanangu anaitwa Aaron Samuel Ondiek. Alitoka Jumatano kwenda kazini asubuhi na mapema. Kazi yake ni ya kujitafutia riziki kila siku. Ana kazi ya serikali. Anaenda na bangaisa akipata. Sasa kupitia jana asubuhi ndio sikumuona akiwa amefika kwa nyumba. Lakini cha kushangaza nilipata habari kama amesaa kufa. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie waingiliane katikati kwa sababu ameniacha na majukumu mengi.
Kulingana na wanafamilia, Aaron alikuwa mtafutaji wa riziki za halali na hakuwa na ugomvi wala visa vya utovu wa nidhamu, swala linalozua maswali yasiyokuwa na majibu, huku akitaka haki kutendeka.
Ondiek alikuwa anafanya kazi ajabu. Ondiek ako na bibi na mtoto mmoja. Ondiek huwa hana maneno na watu, huwa ni mtu mpole, lakini sasa hatuwezi jua imefikia vipi mpaka huku wakati anawawa na sisi hatujui chenye kinaendelea. Sisi kile tu ambao tunaomba ni yule ambao ako na kisasi na ye, ama saa zingine anamdai, ama saa zingine wako na mambo yake, ajitokeze ili tujue shida iko wapi, ndio tutatue kuliko kuua mtu.
Kulingana na afisa wa shirika la Haki Afrika, anasema kuwa marehemu alikuwa anavuja damu katika fuvu lake la kichwa, ishara tosha ya kuwa alikuwa ameuliwa kwa kupigwa kifaa butu kichwani.
Kwa kweli nasikitika kwa kifo cha kijana Harun ambaye amekufa katika hali ya kutatanishi, ambaye ameuliwa. Mwili wa Harun nimepitia nikauona na ameumizwa katika upande wake wa kichwa ambao ilikuwa bado anatoa damu. So hii ni thibitisho tosha kwamba Harun aliuliwa na kifaa butu ambacho alipigwa katika kichwa chake.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali kupitia idara ya polisi kuweza kuhakikisha visa kama hivi vinazuiliwa na kutokomezwa katika jamii.
Na kama shirika la Haki Afrika tungependa kutoa wito kwa vyombo vya usalama, kwa sababu hii wiki moja ama wiki mbili zimepita, kuna visa vya utovu wa usalama ambao vimetokezea kule Nyali, Likoni na Nyali, na ni visa zaidi ya 4 na watu wameumizwa, na hichi kimepita kiasi kwamba tumepoteza maisha. Kwa hiyo tungeomba vyombo vya usalama viweze kushirikiana na jamii waweze kudumisha usalama pale katika mitaa.
Kifo cha Aaron Ondiek ni miongoni mwa visa 4 vya utovu wa usalama katika kaunti ya Mombasa, huku kifo chake kikizua maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridwan Juma.
Kenya ina matumaini ya kuimarisha ulinzi wa baharini na angani baada ya ushirikiano kati ya wanajeshi wa Uingereza na wale wa humu nchini kuimarishwa. Jeshi la Uingereza litaboresha mafunzo ya wanajeshi wa Kenya katika masuala ya kuzima moto na kurejesha hadhi ya uharibifu.
Ni rafiki yangu sana.
Waziri wa Uingereza wa vikosi vya wanajeshi James Heappey anakariri kwamba ushirikiano wa mafunzo kati ya Jeshi la Wanamaji la Kifalme na Chuo cha Mafunzo cha Wanamaji cha Kenya ni kiakisi cha kujitolea kwa Uingereza kwa usalama na ustawi wa Kenya na watu wake.
This is the first Royal Navy ship to visit Kenya for a couple of years. And in my view, that's a mistake on our part, actually. Kenya is one of our best friends in the world, and I want to see Royal Navy ships coming here every year. Not just because it's nice to see a Royal Navy ship here in Mombasa, but actually because in the Western Indian Ocean there are real security concerns that the Kenyans and the United Kingdom have in common. You have a fantastic navy and you're trying to make sure that maritime security in your own waters is properly enforced, and we want to work alongside you with that.
Katika mahojiano ya kipekee na Boss TV wakati wa ziara ya meli hiyo, James anasema wanamaji wa Royal Navy watafanya mafunzo na wenzao wa Kenya katika matukio ya kuzima moto na kudhibiti uharibifu, ambapo baada ya hapo zoezi la kupanda miti litafanyika kama sehemu ya uhusiano mzuri ambao utaimarisha uchumi.
Well, it's been a fantastic visit for me. I've had opportunity to see the Kenyan Army working alongside the British Army. I've had an opportunity to see the Kenyan Air Force working alongside the Royal Air Force. And I've had today an opportunity to see the Royal Marines and the Kenyan Marines and the Royal Navy and the Kenyan Navy working together here in Mombasa. So that's a fantastic visit and a reminder of just how close our relationship is. But of course, there are things that are happening right now that are causing tension between our countries, and it's been important during my visit to reassure people on those as well.
Ziara ya HMS Kent, ambayo ni meli ya chini ya bahari katika bandari ya Mombasa, inaashiria kujitolea kwa muda mrefu kwa ushirikiano na British Airbase katika kaunti ya Laikipia.
I can't tell you how proud it has made not only us in government, but I think the nation as a whole, to see a Royal Navy strike group sail off through the Suez Canal and on east into the Indo-Pacific, to stand up for a rules-based international system, to show our solidarity with our allies, and to underline the ambition of a truly global Britain with truly global trading ambitions, underpinned by our ability to guarantee our sea lines of communication through a Royal Navy that is resurgent and confident and able to take its place once again as a truly global navy. So I hope you think that there's lots to be excited about. I hope that you think that what you've done over the last few months has been what you joined the Navy to do. And I can promise you that there's lots more of it, because in embassies and high commissions all over the world and in every department in Whitehall, people are saying, when is the next carrier strike group deployment? Because it's a really great way of underlining the UK relationship with countries that we count as our friends and allies the world over.
Nikiripotia Boss TV, mimi ni Heather Lawar.
Tukiendelea mbele, wakazi wa eneo la Flats, eneo bunge la Changamwe katika kaunti ya Mombasa, wanashinikiza serikali kuu kupitia afisi ya kamishna wa kaunti kuwapa majibu na maelezo sahihi kuhusiana na afisi ya chifu kutofanya kazi ya kuhudumia wananchi. Afisi hiyo iliyojengwa mnamo mwaka 2015 chini ya bajeti ya mfuko wa hazina ya CDF ya mwaka 2015-2016 iligharimu milioni 5 na mpaka sasa imebaki gofu, huku wananchi wa eneo hilo wakilazimika kutembea mwendo mrefu hadi afisi ya elimu ambako chifu anatoa huduma zake. Ochieng Eric na taarifa zaidi.
Shirika la Haki na Usawa wameipa serikali makataa ya mwezi mmoja kujenga choo katika afisi ya chifu eneo la New Flat katika wodi ya Changamwe ili kuendeleza huduma za usalama.
Tumepata malalamishi mengi kwa ofisi yetu kwamba kuna issue ya ofisi ya chief hapa Changamwe haijafunguliwa, na tumejitokeza leo na wanachangamwe kama jinsi mnavyotuona hapa, hawa ni wanachangamwe, viongozi wawakilishi wa Changamwe wametoa kilio chao kwamba hii ofisi ni muhimu sana. Haiwezekani chief aende afanye kazi katika ofisi ya ninio ya education na ili hali ofisi iko hapa. Kitu kwa tuomba bwana, tuomba kwa huu muda wasicheleweshe sana, maanake mambo yaliyobaki hapa ni kidogo sana. Mambo si mambo marefu, mambo makubwa. At least ikiwezekana by, kama vile mwenzangu amesema, nitamuunga mkono. At least by December hii ofisi ina operate.
Ndio kusudi huduma hiyo karibu na mwananchi, kwa sababu huduma iko karibu na mwananchi, basi ni mwananchi anapata haki yake jinsi inavyotakikana.
Hii ni baada ya wakazi kudai kwamba chifu wa eneo hili anayezuiliwa kuingia afisini na anayedai kuwa mmiliki wa shamba hilo.
Tuna haki ya kujua kwa nini mpaka saa hii imestall. Tunatarajia kuona chifu ameingia hapa. Sisi vijana pia tutapewa ofisi yetu moja hapa, lakini tunashindwa, kuna mtu anazuia chifu asiingie kwa vile anasema shamba ni yake. Sasa tunashindwa shamba ni yake, alikuwa kwa wapi ikijengwa kama shamba ni yake? Tunajiuliza hiyo kama community. Nataka tuambiwe, kuwe na uwazi, julikane ni nani na kwa nini anatuzuia bwana chief asiingie eneo hili la New.
Afisi hiyo tangu mwaka 2015 haijafunguliwa ili kutoa huduma kwa wakazi wa New Flats. Mradi huu umewagharimu wakazi takriban milioni 5.
Wametoa kilio chao kwamba hii ofisi ni muhimu sana. Haiwezekani chifu aende afanye kazi katika ofisi ya ninio ya education na ili hali ofisi iko hapa. Kama vile tumeambiwa fedha zilizotumika hapa ni 5 million. Sasa hii 5 million kwa miaka mitano, project yenyewe ni ya 2015 2016 haifanyi kazi. Sasa kuna maana gani kitu kama hicho? Hii ni kama
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.
Uchumi wa Kenya unatarajiwa kuimarika pakubwa kupitia mafunzo ya Royal Navy kwa Kenya Navy Training College itakayodumisha usalama wa baharini na angani, ikiwemo ongezeko la uwekezaji na utalii. Muungano huo unatarajiwa kuleta faida nyingi nchini Kenya.
My name is Munir Minas. I'm working with Nisoma Shipping. We are a local shipping agency based in Mombasa, Kenya. And we are so happy to have the UK government and the British Royal Navy vessel today in Mombasa, HMS Kent. This is quite some time waiting for it to be happening. The last Royal Navy vessel we had was 4 years ago. And this is a very big statement coming in from the UK government and the Royal Navy. All the assistance they're going to be bringing in terms of security and training that we're going to be having to coordinate and to protect our high seas and our economy, basically. So on behalf of everyone who has been behind the operational guidance and the team, we thank everyone who is concerned. We thank the parties present here today, the dignitaries who have come down for this special occasion, and possibly for the future also. We are optimistic and very, very happy to hear that we are going to be expecting more calls and support from the Royal Navy. And we are gearing up for that. And our local teams, our Kenya Navy, our Coast Guard teams are also basically very happy with the trainings that they've been getting from all these countries coming in from all over the world. And this is basically a plus for us and a plus for everyone, basically. And we thank you all for that. Basically, the whole continent as it is, is coming up to the reassurance and livelihood of what the pandemic has caused in terms of the economy. Everyone is really waking up from a very big slumberland, and we hope that calls like this from the British Royal Navy and from all other counterparts coming into the country will be a very big boost. A lot of planning, as mentioned, takes behind the curtains, and a lot of strategic guidance and security details goes into place. So in terms of economy, with them coming into the country and having special arrangements to go ashore, to go see the safari, so that is a very big major boost for us, apparently at this particular juncture and time, where we are coming out of the COVID darkness and really trying to facilitate our trade, trying to really facilitate our tourism sector. So this is a major, major boost for everyone.
Na kwingineko, watu watatu wamekiri shtaka la kumiliki bidhaa inayokisiwa kuwa ya wizi yenye thamani ya shilingi 80,000 eneo la Maboksini hapa Mombasa, ila watasalia korokoroni hadi tarehe 28 mwezi huu wakati hakimu mkaazi Rita Amwanyi atakapotoa hukumu yake. Charles Omondi na taarifa hii kwa kina.
Watu watatu wameshtakiwa mahakamani Mombasa kwa madai ya kumiliki bidhaa zinazokisiwa kuwa mali ya wizi yenye takriban shilingi 80,000 eneo la Maboksini katika kaunti ya Mombasa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu.
Between Maroon and
Ismail Abdalla, Kelvin Maina na Peter Mutua wamekiri kumiliki tarakilishi ndogo, picha, kipaza sauti na simu aina ya Itel. Watatu hao pia wanakabiliwa na shtaka la kuzuia maafisa wa polisi wa kituo cha Central kuchukuliwa alama za vidole kama hatua tajika. Aidha, hakimu mkazi Rita Mwai ameamuru watatu hao kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi tarehe 29 mwezi huu baada ya kukiri maelezo kutoka kwa kiongozi wa mashtaka. Tukisalia mahakamani kwamba aliyekuwa mfanyikazi wa halmashauri ya bandari ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au mdhamini kiasi sawa na hicho ama pesa taslim shilingi 500,000 baada ya kukana madai ya kumlaghai dereva mmoja takriban milioni 15 kwa kisingizio kuwa angemuuzia ardhi yenye ekari 60.
So the prosecution has not demonstrated the efforts that they made for putting the case before the accused person. The issue of accused person being at white risk can be equally addressed by other means when setting the terms and conditions for bail. Having considered the application, the submission and the law and evidence placed before me, I conclude that there are no compelling reasons to deny the accused person bail.
Hussein Hapicha Mamo awali alinyimwa dhamana baada ya kiongozi wa mashtaka Anete Wanjohi kupinga dhamana hiyo kwa madai kuwa huenda mshukiwa akatorokea nchi jirani. Hakimu Rita Amwai ameamuru kesi hiyo kutajwa tena tarehe 9 mwezi huu ili mshtakiwa kukabidhiwa stakabadhi ya kesi hiyo.
Having considered the application, the submission and the law and evidence placed before me, I conclude that there are no compelling reasons to deny the accused person bail. I grant the accused person bond on the following terms: the accused may be released on a bond of 2 million, one surety of similar amount, alternative cash bail of half a million. Matter will be mentioned on 29th of November for trial.
Charles Omondi, Boss TV.
Basi mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya Charles Omondi imetufikisha mwisho wa habari za Boss.